Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Mwenyezi Mungu anasema msitupe ujasiri. Mwenyezi Mungu anasema msitupe ujasiri. Wewe ambao umekwisha kujenga imani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwenyezi Mungu anakujibu mambo yako hivi karibuni. Hivyo usiutupe ujasiri ambao umekwisha kupewa na Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunajua kuwa mwanadamu anajengwa katika misingi mbalimbali ambayo inampeleka katika imani yake. Kuna mambo ambayo yanamjenga mwanadamu, ambao katika mambo hayo kuna ziki, kuna saburi, kuna uthabiti wa moyo, alafu pia kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi, ziki kazi yake ni kuleta saburi, na saburi kazi yake ni kuleta uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi, tunajua zipo ziki mbalimbali ambazo zinamkuta mwanadamu. Kuna kudhulumiwa, kuna kutukanwa, kuna njaa, kuna madeni, kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanamkuta mwanadamu pale ambapo anakuwa yuko ndani ya Yesu Kristo. Haya mambo yapo ili kumkamilisha mwanadamu, hiyo tunaita ziki. Saburi ni namna ya kuishi ndani ya Yesu Kristo. Hivyo Mwenyezi Mungu anakuisha kuruhusu majaribu mbalimbali, alafu anakupa namna ya kuishi nayo katika imani yake. Kuna jambo jingine, saburi hii inapelekea uthabiti wa moyo. Ina maana moyo unakuwa thabiti, hata utukanwe vipi hauwezi ukarudisha, unabaki unaangalia tu, yaani unakuwa una ule ustahimilivu, yaani kwamba haupokei machafu ya dunia. Tumaini ni pale ambapo mwanadamu anakuwa amempata wa kumtumainia. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo haya mambo yapo katika kumjenga mwanadamu. Hivyo basi kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza kinasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo haya mambo yote yapo kumjenga mwanadamu aende katika imani kamili, ambayo ni imani ambayo tayari amekwisha kuitoa Yesu Kristo, imani ambayo haitikiswi, kwa sababu huu ni ufalme usiotikiswa, hivyo na mwanadamu haitakiwi kutikiswa. Hivyo basi kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 mpaka 37 kinasema kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi lazima mwanadamu aishi katika saburi, majaribu mbalimbali, ili aweze kutimia katika imani. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba tusiutupe ujasiri. Wewe ambaye umekwisha kuona kwamba Mwenyezi Mungu atimizi, kuna changamoto mbalimbali na majaribu mbalimbali ambao unakutana nayo, hayo yapo kwa sababu ahadi ipo. Hivyo basi Mwenyezi Mungu yupo karibu katika kujibu yale yote ambayo umekwisha kuyaomba. Usitupe ujasiri. Hayo unaokutana nayo ndugu, unaona kama hakuna njia, hayo yapo kwa sababu ahadi ipo. Ina maana hayo yapo ili kuweza kufikisha katika ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.